Michezo na burudani ni sekta nyeti ambayo imekuwa ikipewa kipaumbele duniani kote. Toka ulimwengu uanzishwe wa soka tumeweza kushuhudia mashindano mbalimbali makubwa kama vile UEFA Champions League, Ligue 1, La Liga, Bundesliga, Serie A, Copa America na CAF Champions League. Na mchezo wa soka umekuwa ukishika hisia za watu wengi kutokana na matukio yanayotokea ndani na nje ya uwanja. Matukio hayo ni kama vile magoli mazuri, viwango vya wachezaji, lakini kubwa zaidi ni ukorofi na utukutu unaofanywa na wachezaji mbalimbali hapa duniani. Na kwa upande wa Tanzania tumeweza kushuhudia wachezaji wakorofi na watukutu kama vile Vincent Bossou, Kevin Yondani, Lamine Moro, Juma Nyoso na Gerard Mkude. Na kwa upande wa Ulaya tumeweza kushuhudia wachezaji watukutu kama vile Eric Cantona, Sergio Ramos, Sergio Busquets, Mario Balotelli na Casemiro. Na katika mchezo wa soka kadi za njano zimekuwa zikitolewa kwa wingi kuliko kadi nyekundu. Nikajiuliza chanzo ni nini? Nikaamua kwenda kusoma vitabu mbalimbali ili nigundue chanzo ni nini. Na chanzo nilichokipata ni kuwa tu wachezaji huwa wanapata kadi za njano na kuweza kudumu nazo mwanzo hadi mwisho mwa kipindi ili kuweza tu kuinusuru timu yake isicheze pungufu. Katika mchezo wa soka watu wengi huwa wanafikiria Sergio Ramos ndo mchezaji anayeongoza kwa kadi nyekundu, lakini hapana. Hii ni NIJUZE, ni sehemu ambapo itakuletea mchezaji ambaye anaongoza kwa kadi nyekundu kuliko mchezaji yoyote duniani. Na mfahamu Alberto Gerald Munera Bedoya, huyu ndo mchezaji anayeongoza kwa kadi nyekundu duniani. Ni mchezaji aliyezaliwa mnamo mwaka 1976 huko Bogota nchini Colombia. Munera ni mchezaji aliye na kadi nyekundu sawa na umri wake wa sasa, yaani namaanisha kadi nyekundu 46. Na Munera ikumbukwe ni mchezaji aliyepigwa kadi nyekundu katika chumba cha kubadilishia nguo ambapo aliweza kuonyesha utovu wa nidhamu na refari akaona aweze kumpatia kadi nyekundu na kuweza kumuondosha katika mchezo husika. Na kadi nyekundu aliyopigwa Bedoya na haitoweza kusahaulika kwa watu wengi ni ile kadi ambapo alimpiga mchezaji mwenzake kiwiko, na alipoanguka yule mchezaji aliendelea kumpiga kwa mateke. Hivyo basi refari akaweza kumuonyeshea kadi nyekundu na kuweza kumuondosha katika mchezo, na uongozi ukakaa, Bedoya akaweza kufungiwa michezo 15, yani akaweza kukaa nje takriban michezo hiyo niliyokutajia. Pia Bedoya ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri anapokuwa uwanjani, ukiachilia kwa kadi zake nyekundu ambazo amekuwa akipigwa. Hivyo basi mashabiki wa Colombia bado wanamkumbuka kwa kile kitendo alichokifanya katika fainali ya Copa America, ambapo Bedoya alifunga bao tamu, bao zuri likaweza kuwafurahisha mashabiki wengi na kuweza kutoa ubingwa wa kombe hilo la Copa America. Hivyo basi mashabiki wa Colombia hicho kitu ndo huwa wanakikumbuka sana kwa mchezaji huyo Bedoya kutokana na ukorofi wake ambapo alikuwa akiufanya katika michezo mbalimbali. Na hayo ni machache ambayo umeweza kuyapata kuhusiana na mchezaji anayeongoza kwa kadi nyekundu duniani kuliko mchezaji yoyote. Ulikuwa nami Arnold William Mazoya, na nyuma ya kamera ulikuwa na Godwin Kipako. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi tamati mwa kipindi chetu hiki kizuri cha Nijuze. Mengi zaidi utayapata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na YouTube kama UoI TV. Asante.